Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, kwa kukimbizana na siku, siku zinakwenda, tumefikia katika muda ambao uliokuwa mzuri, muda ambao wa kila Muislamu adhihirishe upendo kwa ndugu yake Muislamu. Macho yetu yanatuonesha kwamba siku mbili tatu tutaingia ndani ya sikukuu ya Eidul Fitri, sikukuu ambayo tumeambiwa tule na tunywe na tumtukuze Allah na tumchunge Allah. Kwa hivyo nataka niwahisi mambo matatu na waasi mambo matatu, ndugu yangu Muislamu. Jambo la kwanza, wewe baba wa Kiislamu, nenda ukafanye shura na mkeo, nenda ukafanye shura na mkeo, jitutumue. Najua wanaume wengi sana wanafanana wanaume kisura. Hapana kwenda kuokopa, atakupeleka motoni huyu mwanamke. Nenda ukamwambie mke wangu, maandalizi yote tunaandaa yaende sawasawa na sheria, kuanzia mavazi yetu kwenda chakula chetu na kwenda kinywaji chetu na sherehe zetu zende kidini. Sitaki kukuona unatoka nyumbani kwangu bila kuwa na sheria. Mwambie mkeo, hapana kumuokopa, japo uko ndani ya nyumba yake, japo yeye ndio anakurasonia, mwambie. Najua wanaume wengi wavivu, wanaume wengi hawataki kufanya kazi, na haya nimeyashuhudia. Wallahi niko mimbarini nayashuhudia. Leo mwaka huyu umenionyesha mambo ambayo nimeomba kufa. Kama kufa ni kheri, kama kufa ni kheri kwangu, kumbe afadhali nife. Lakini nayoyaona mbele kuna mengi. Mimi nilitambua na nikaelewa wanaume ndio wenye asili ya kuwachukua wake zao na kwenda kuwanunulia nguo, lakini niliyoyaona leo, wanaume wanakamatwa, wake zao ndio wanawanunulia nguo. Mwanamke anaangalia, anamwambia hii sitaki, kamata hii, kamata hii. Mwanaume anachagua, we unajua uchungu wa hela na inama. Waislamu vijana, ikifikia hali hii, kutawaliwa na mwanamke, kuhudumiwa na mwanamke, kupelekwa na mwanamke, wewe omba kufa, huna faida, huna faida. Na ishara ndiyo haya unayoyaona sasa. Jitutumue, mkeo siku ya Eid atoke na mavazi ya kisheria. Andaeni kutembea kwenye familia zenu, andaeni kuwarifiana mambo ya baharini, mambo ya saga plage, mambo ya wapi kule ni haramu tupu. Zile nguo za mamishono zenye mmeshonesha watoto wenu wanawake, makabana sina kilema, mwili wote unaenda unaonekana, zile nguo ni haramu, hazifai kuvaliwa, na wakizivaa wazazi mtahukumiwa mbele ya Allah. Jambo la pili, na washauri Waislamu, upendo, upendo wa siku ya Eid. Kijana, usiandai chochote utakachokula kabla wazazi wako kama wako hai haujawaandalia. Afadhali ukose chenye utakula wewe, lakini baba yako na mama yako wale. Afadhali ukose chenye utavaa, baba yako na mama yako avae. Vijana, mna wandugu zenu wako Maulaya, naomba ujumbe huyu waufikishe. Fikisheni. Kijana yoyote aliyekuwa mtu wa Ulaya, ala achunge ndoa ya baba yake. Tena muokope Allah, tena ajitambue. We mtoto, ukivuruga ndoa ya baba yako utahukumiwa mbele ya Allah.
Mama yako ana mume ambaye ni baba yako, japokuwa haumthamini, hauoni kwamba anafaa, baba yako ni baba yako tu, na wala hata kuaga chini ya mama yako. Anta wa maluka li abik, wewe na vya kwako vyote ni mali ya baba yako. Kwa nini unakamata pesa za kuhudumia familia unazipeleka kwa mama yako mwenye mume hana taarifa? Hii silabasi ni silabasi gani? Haya ni mafunzo gani? Kwa nini unaharibu ndoa ya baba yako? Huyu ni mama yako, lakini baba yako ni mume wake. Faranga za familia lazima zipite mikononi kwa baba yako, kwa kuwa yeye ndiyo mwenye familia na yeye ndiyo analinda. Pesa yote unaipitisha kwa mama yako, unavuruga ndoa ya baba yako. Na baba yako ikiwa tazarauliwa, utahukumiwa mbele ya Allah. Leo vijana kwenda maulaya, leo wanawake muokopeni Allah, mnawachonganisha watoto na wazazi wao wanaume na kujiweka weka mbele kwamba ni nyinyi, baba hakusaidia, baba hana lolote, wewe ndio lolote, umehangaika. Mtoto anajenga roho mbaya, hampigii simu baba sababu ya vituko vyako, utahukumiwa mbele ya Allah. Watoto na wanasihi, mnaagiza pesa za sikukuu zipite mikononi mwa baba. Baba ndo anajere familia yake, baba ndo anaangalia familia yake. Mama yako ni mama yako, lakini ni mke wa mtu, na matatizo yote ambayo mama yako anakwambia, matatizo ya wewe na mama yako ya wewe, matatizo ya baba yako na mama yako sio masuala yako, hayakuhusu. Hata kama wameachana, wasaidie wote. Hayo mambo ya wanawake wanakwenda wanachokoa chokonoa na kupandikiza sumu. Ndugu yangu, muokope Allah. Baba yako na mama yako wameachana, hawakuachana, ana wake wawili, ana wake watatu, hayakuhusu. Mambo ya baba yako na mama yako unayaingilia nini? Pesa ya umma inapewa kiongozi wa umma, na pesa ya familia anapewa kiongozi wa familia. Na nyinyi wazee jisimameni eko. Hapana kwa mnakula manuksi. Una mtoto yuko Ulaya, akituma pesa ikipita kwa mke wako, hapana kula chakula chake. Hana adabu huyu mtoto, hana heshima huyu mtoto. Simama cha naume, ashike adabu, ashike heshima zake. Baba ataendeleaga kuwa baba, mama ataendeleaga kuwa mama, na hakuna siku mama atabeba familia mbele ya baba. Lakini leo utaona mambo ya laidi, watoto wakiwa kule eti wakituma pesa inakuja kwa mama, mama ndio anazungumza, hazungumzi na baba yake. Baba yake tu ni kupewa simu mtoto, na unamwambia mwanao, siku tapiga simu kwa mama yako sipokei. Ndivyo anavyostahili kuwa mwanaume. Hao watoto wa maulaya Ulaya wanaharibu nyumba sana. Pesa ya futari kwa mama, pesa ya daku kwa mama, pesa ya nguo kwa mama. Wewe baba unaburuzwa tu, njoo ukapime kanzu. Acha. Allah, mambo gani hayo? Lala na njaa siku ya Eid, shinda na njaa siku ya Eid. Asubiri hukumu kwa Mwenyezi Mungu. Na wanasihini na muambie, baba ataendelea kuwa baba na mama ataendelea kuwa mama. Hakuna siku mama atakuwaga juu ya baba. La kumalizia, ndugu zangu Waislamu, upendo. Wale watakayekuwa na chochote wajue kwamba Mtume ameweka zakatul fitri, chakula cha kuwasaidia wasiojiweza. Mnisamehe Waislamu, mimi nasema dini. Zakatul fitri haigawi msikitini. Zakatul fitri Ni wewe kutazama. Na katika kutoa, mtu wa kwanza dhawil qurba, watu wa karibu. Tafuta mafakiri katika familia yako, tafuta mafakiri katika familia ya baba yako. Na tena katika kugawa, hii ndiyo dini. Familia ya baba yako na mama yako, namba moja ni familia ya baba yako. Namba moja familia ya baba yako, familia ya mke wako na familia yako. Namba moja ni familia yako. We kijana, una akili gani? Unanunua nguo ya shemegi yako ya Laidi, mdogo wako umemnunulia. Unanunua nguo ya shemegi yako, baba yako mdogo umemnunulia. Unakamata zakatul fitri unaipeleka sehemu ya mbali. Awa ndugu zako wapewe na nani? Awa majirani zako wapewe na nani? Wale uliosoma nao wapewe na nani? Wale mliokuwa nao wapewe na nani? Kwa hivyo zakatul fitri kila mtu akagawe, ni chakula cha mafakiri na maskini tu. Na maskini namba moja, dhawil qurba. Anza kuangalia ndani ya familia yako. Wakikosekana mfamilia yako, nenda kwa mkeo. Angalia familia katika ndugu wa baba zako, angalia familia katika ndugu wa mama zako, kisha angalia majirani na wale watu wa karibu, kisha tunakwenda hivyo, twende tunagawagawa. Na zakatul fitri hairukagi zone. Kanyosha hudumieni wakanyosha, Wabuyenzi wahudumie Wabuyenzi. Zakatul fitri inavuka kwa dharura, kama hakuna wenye mtawapa, kama gisi wale watu wa Maulaya wanaleta wanawapa sawa, lakini hapa wa maskini tunaswali nao na tunawajua na tuna ndugu zetu, uwezo wao ni mdogo, tuwasaidie. Hii ni haki yao. Siku ya Eid sote tufurahi, tuvae vizuri na tuwe vizuri. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Allah atulipe, na yale tunaokosea Mwenyezi Mungu atusamee. Allah atupatie maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu. Kwa hivyo insha Allah, Allah tukubalie funga zetu, atukubalie sadaka zetu, atukubalie matendo yetu mema yote tunayofanya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.